Kapteni msaidizi Erasto, kesho tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Sudan. Kwanza tungependa kufahamu maandalizi kwa upande wenu nyie wachezaji uko vipi na miili yenu ukizingatia hali ya hewa ya huku iko tofauti kidogo, mmejipangaje?
Kwanza tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama, tumekuja mpaka huku salama. Mpaka sasa hivi hali yetu sisi tuko salama kabisa, hakuna mtu yote ambaye ana injury. Na tunaendelea kujiandaa vizuri na tumejiandaa vizuri. Kikubwa ni kwamba tu Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuamka kesho salama. Mimi na imani tutapambana, tutaweza kupata matokeo mazuri.
Hali ya hewa
Mechi ya kufa au kupona, maana tulipoteza mechi ya kwanza nyumbani. Unafikiri mtaingia na kitu gani kichwani?
Kila mmoja anajua kwa sababu mechi ya awali tuliweza kupoteza na tuliweza kukaa chini kuongea, tukakubaliana wenyewe na tumeweza kujiandaa kwa nguvu, kila mmoja akilijua kwamba hii mechi ambayo tuna hii ambayo ya kesho ni ya kufa na kupona. Kwa hiyo kila mmoja yani kesho akipata nafasi, ataipata nafasi, mimi na imani atatumikia zaidi ya ambayo tulivyojituma Tanzania.
Hali ya huku ya joto sana na mmetoka Rwanda kuna baridi, labda ni changamoto gani mnapata kama wachezaji?
Changamoto ipo, lakini unajua unapokwenda sehemu yoyote inabidi ukubaliane na ile hali ambayo utaikuta kule. Sisi tumefika huko tumekuta hali ya joto, lakini tumeshafika vitani, kwa hiyo hatuna budi ya kuweza kupambana ili tuone kwamba tunaweza kupata matokeo mazuri.
Morali labda wa timu nzima na wachezaji wenzio unaona.
Kwa upande wa wachezaji sisi tuna morali nzuri kabisa. Yaani kiukweli kwamba tunaomba tu Mwenyezi Mungu aweze kutujalia. Kimorali tuko vizuri. Mengine tumwachie tu Mwenyezi Mungu aweze kutujalia kesho tuamke salama.
La mwisho kwa Watanzania.
Mimi naomba Watanzania waweze kuwa pamoja na sisi, watuombee ili kwa sababu hii ni timu yao na sisi ndio tupo huku tu ambao tunawakilisha Tanzania kiujumla, tena kiutaifa zaidi, kwamba mimi naomba Mwenyezi Mungu aweze watujalie kesho tuamke salama, wao wawe nyuma yetu, watuombee tena kwa imani zote mbili ili tuweze kufanya vizuri katika hiyo mechi ya kesho.